Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited. Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na pia fanya kutufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii, Instagram kama @JRMtitaTV, lakini pia TikTok ni JR Mtita TV, Instagram akaunti mpya ni JR Mtita TV TZ, na tunapewa udhamini mkubwa sana na Emaco Security Systems Limited, ambapo hapo baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Sasa hivi wajue wapinzani wa Yanga hawa ni kutoka pale Tunisia, wanaitwa US Monastir. Ifahamu kwa kifupi klabu hii ya Tunisia ambayo imepangwa kundi D na Young Africans kwenye kombe la shirikisho CAF. Jina kamili klabu hii inaitwa Union Sportive Monastirienne, ilianzishwa huko Tunisia, ilikuwa Machi 17, 1923, ina umri wa miaka 99 mpaka sasa. Uwanja wao unaitwa Stade Mustafa Benjanet Monastir, una uwezo wa kuingiza watazamaji 22,000. Kocha wao anaitwa Darko Novic, raia wa Serbia, na mpaka sasa mafanikio ambayo wako nayo hawajawahi kutoa ligi kuu, lakini msimu wa mwaka 2019 2020 walichukua Tunisia Cup. Wameshiriki mara mbili kwenye michuano ya CAF msimu wa 2020 2021, na kwa bahati mbaya walitolewa raundi ya pili, na sasa ni 2020 2023 wamerejea tena. Wanacheza hatua ya makundi kwenye michuano ya CAF kwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu yao. Ni wachanga kwenye michuano ya CAF, hawana mafanikio kwenye ligi kuu pia, lakini ni timu yenye mkwanja mrefu kwa sababu thamani yao kikosi chao ni shilingi za Kitanzania bilioni 22 za Kitanzania. Na kwa sasa wanashika nafasi ya tatu kwenye ligi kuu msimu huu. Wamecheza michezo mitano, hii ni michezo ya mwisho kwenye ligi kuu yao sasa. Oktoba 20 walicheza dhidi ya Beja, walitoa draw ya bila kwa bila, yani bila kufungana. Oktoba 23 walicheza na Metlaoui Monastir, waliweza kushinda goli 2-1. Oktoba 29 walicheza na Solimani Monastir, waliweza kupata ushindi wa goli 2-0. Novemba 12 walicheza na Guidane Monastir, walicharazwa bao 1-0. Novemba 15, 2022 Monastir waliweza kushinda goli 1 dhidi ya Rejiche. Kwa hivyo kitakwimu katika michezo mitano wametoa sare moja, wamefungwa mchezo mmoja, wamepata ushindi wa michezo mitatu. Rekodi zao hizi hapa. Mtiririko wa ushiriki wao kwenye ligi kuu Tunisia kuanzia mwaka 1990 hadi 2022. 1993 mpaka 1994 walishuka daraja la kwanza. 1994 mpaka 1995 walishuka daraja la pili. 1996 mpaka 1997 walipanda daraja la pili. 1997 mpaka 1998 walipanda daraja ligi kuu. 2009 mpaka 2010 walishuka daraja. 2010 mpaka 2011 walipanda daraja ligi kuu. 2014 mpaka 2015 walishuka daraja. 2016 mpaka 2017 walipanda daraja ligi kuu. 2019 mpaka 2020 Tunisia Cup waliweza kushinda na kuchukua kombe hilo. 2021 mpaka 2022 hivi sasa wanashika nafasi ya pili kwenye ligi yao. Na kumbuka kwamba hawa ndio ambao walimtoa bingwa mtetezi wa kombe la shirikisho msimu huu RS Berkane kwa bao 1-0 kwenye aggregate. Kitu ambacho inabidi ufahamu mpaka sasa, na anaweza kuambia kama je wajua, kocha wa Yanga Nasreddine Nabi amekulia karibu na makao makuu ya klabu hii, ni timu ya nyumbani anakoishi kocha Nabi kutoka pale Yanga. Unadhani hii inaweza ikawa ni sababu ya Nabi kuifahamu vizuri mbinu ambazo huwa anatumia timu hii? Niachie maoni yako hapo chini, lakini pia pointi ya msingi usisahau kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi ni Babu Ali, tunapewa udhamini mkubwa sana na Emaco Security Systems Limited. Hawa wanatoa huduma safi kabisa za ulinzi, wanapatikana Buguruni Rozana mkabala na Vodashop Uhuru Road pale, na wanatoa huduma Mbali kwenye malindo mbalimbali kwenye malindo pia wanatoa huduma ya ufungaji wa CCTV cameras. Ukifika pale Emaco utapewa engineer ambaye anaweza kukushauri lakini pia kukufungia kwenye ubora wa hali ya juu hizi CCTV cameras. Emaco Security Systems Limited wamejipanga kwenye msimu huu wa sikukuu kuhakikisha matukio yote ya kihalifu hayawezi kutokea pale ambapo utawapa nafasi ya kuweza kulinda mali zako na usalama wako wewe mwenyewe. Emaco Security Systems Limited, siku zote ulinzi wako ni jukumu letu. Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited, ulinzi wako ni jukumu letu.